Je, kuelekea mchezo wa watani wa jadi siku ya Jumapili?
Kwanza wale yote, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atujalia leo pumzi hii tunazungumza leo hapa. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kutokana na swali lako, nini maandalizi dhidi ya mechi yetu na watani wetu wa jadi Yanga? Ni kweli kwa sababu maandalizi yanaendelea, maandalizi sio kwamba tunaanza, maandalizi yanaendelea kwa sababu mechi hii tulikuwa tunaijua na tarehe ya mechi hii tulikuwa inafahamika. Kwa hiyo si kwamba tunajiandaa sasa, sasa tunakamilisha tu maandalizi ya kwenda kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea vizuri kwa ajili ya mchezo wenyewe jinsi ulivyo. Tunajua ni mchezo mzito, mchezo naweza kusema inaweza kawa una hatima yetu vile vile. Maana siku zote nasema haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Ina maana kwamba bado tuko kwenye race ya ubingwa. Bingwa atapatikana baada ya ligi kumalizika. Kwa hiyo utaiona kabisa kwamba ni mechi ambayo bado pia ina hatima yetu na kile tunachokizungumza kwamba tuko kwenye race ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo tunaichukulia mechi hii katika umuhimu wa kipekee kabisa, tukiamini kabisa ni mechi ambayo watu wengi wana matarajio makubwa sana kutokana na uzito wenyewe. Na ukija na story nyuma huko tulikuwa hatujafanya fanya vizuri kutokana na mechi na za watani wa jadi. Kwa hiyo maandalizi kwa ajili ya kucheza mchezo huo vizuri na kupata matokeo mazuri, maandalizi yao yanaendelea vizuri sana.
Hali ya kikosi ikoje?
Hali ya kikosi kwa ujumla wake niweze niseme tu zaidi ya 90% iko vizuri, kwa maana kuna wachezaji walikuwa wanajeruhi ambao wamesharudi na wameingia kwenye maandalizi ya mchezo huo. Ndio maana najaribu kusema kwamba maandalizi ya mchezo huo yako zaidi ya 90%. Kwa hiyo naamini mpaka itafika siku ya mchezo wenyewe, kwa uwezo wa Allah inshallah, ndio tulikuwa tuko zaidi ya 100%. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na kikosi kinaimarika siku hadi siku.
Mwalimu, sisi ndio tupo nyumbani katika mchezo huu, unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa?
Kwanza kabisa kutokana na ile mimi ni muumini kwamba wachezaji wetu au mchezaji wetu wa 12 ni fans wetu, ni mashabiki wetu, ni wanachama wetu, na wale wanaotakia mema Simba Sports Club. Siku zote sisi kama technical staff tunaamini kabisa kwamba wale ni wachezaji wetu wa 12. Kwa hiyo niwaambie na wao wajiandae kuja kutimiza wajibu wao wa kuwasupport wenzao 11 ambao watakuwa kwenye field.